Karibuni kwenye mkutano maalum ambao unakihusu kikosi cha timu ya taifa kuelekea kwenye michezo miwili ya mwisho ya kufuzu AFCON ya 2025, mchezo dhidi ya Ethiopia na mchezo dhidi ya Guinea. Tayari tunaye kocha wa Taifa Stars, Hemed Suleiman, yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha katika kile ambacho tulikieleza kwenye kutaja kikosi cha kucheza michezo hiyo miwili, lakini akiwa ameambatana na mmoja wa makocha kwenye benchi la ufundi, Jamhuri Musa Kiwele. Kwa hiyo karibuni sana coach, karibu mbele yako ni waandishi wa habari, wako tayari kukusikiliza na kujua tunaiendea vipi michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON ya 2025.
Okay. Okay, habari saizi. Okay, kama ambapo amezungumza mtangulizi wangu hapo Ndimbo, nafikiri kazi yangu kubwa ni ku announce hichi kikosi. So tutakuwa na wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho kwa ajili ya mechi mbili za qualify AFCON na Ethiopia ambayo itachezwa Congo, na tutakuja kumalizia mechi yetu na Guinea, mechi ambazo zitatupa nafasi ya kwenda AFCON, na matarajio yangu kwamba inshallah tuta qualify. Okay. Aishi Manula, Simba. Zuberi Foba, Azam. Metacha Mnata, Singida. Lusajo Mwaikenda, Azam. Shomari Kapombe, Simba. Mohamed Hussein, Simba. Pascal Msindo, Azam. David Bryson, JKT. Ibrahim Hamadi, Yanga. Dickson Job, Yanga. Mohamed Ame, Mashujaa. Abdulrazak Hamza, Simba. Adolf Mtasigwa, Azam. Novatius Dismas, Kotzep, Uturuki. Habibu Alidi, Singida. Mudathir Yahya, Yanga. Faisal Salum, Azam. Mbwana Samatta, POK FC Uturuki. Clement Mzize, Yanga. Kibu Dennis, Simba. Simon Msuva, Altalaba, Iraq. Idi Nado, Azam. Ismaili Mgunda, Mashujaa. Abdulkasim Kiswanya, huyu anatoka Azam under 20. Christian Kachwele, Vancouver, na Nasoro Sadun, Azam. Hao ndio wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho. Maliza. Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri una deserve kucheza national team, na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi tano sita hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserve kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao wanahisi wakacompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team. Umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injured, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta timu ya taifa, madokta klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda wa siku 6 kwa hiyo katika performance hiyo tutajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better. Anafanya vizuri. Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja hapo. So he deserves that. Na Aishi tumeangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi na alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine?
Okay, so tuna mechi mbili ambao tunahitaji kushinda hizi mechi, sio? Na ili uweze kushinda lazima na strong offensive side. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta kupata matokeo na tutashambulia kadri ambavyo inawezekana, sio? Kuhakikisha kwamba Ili tuweze kwenda AFCON lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo. Yeah, simple. Of course, na ndio maana tumeita. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa. Kwanza Messi siamini kwamba tufanye vizuri katika ardhi yetu ya nyumbani, sio? Mimi naamini tunafanya vizuri ukilinganisha mechi zilizopita. Kuna upepo fulani tu upo na ndo ambao unatusukuma. Kwa hivyo mpira unachezwa popote pale, doesn't matter wapi unacheza, inategemea performance na una aina ya wachezaji ambao na kama ambavyo umesema mwanzo, tuna kikosi kizuri na naamini tunaweza tukapata matokeo popote. So kwanza nataka kufocus mechi ambayo inatangulia na Ethiopia, ndio mechi ambayo itatupa mwanga kama tunaweza tukaenda au no. Kwa hivyo tuna focus mechi ambayo inaenda kucheza wewe, lakini vile vile tunaitizama kwa kiasi kikubwa mechi ambayo itabaki nyumbani. Kama ambavyo nimesema mapema kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha hizi mechi mbili tunapata matokeo ili tuweze kufuzu kwenda AFCON. Mimi nafikiri wadau wana nafasi ya kuchangia, so lakini wako ambao wako positive na wako ambao wako negative, lakini mimi naangalia zaidi performance ya wachezaji, sio? Of course Kapombe alikuwa kwa nje na ameweza kuonesha vizuri katika kipindi hichi cha karibuni. Same Msuva alikuwa hana timu, amepata timu na anafanya vizuri kule. Kitu ambacho na follow up wachezaji wote, mimi naangalia wachezaji wote, sio? Na simtizami nani kuna nani. Kwa hivyo unapo performance una deserve kuja hapa, hilo la kwanza. Mimi nafikiri kila mchezaji ambaye ana performance ana deserve kuja kwenye national team. Lakini mimi nafikiri tunaendelea kuprogress ukitazama national team ambapo inaendelea siku baada ya siku, sio? Kwa hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa Watanzania kile ambacho wanakosa kwa muda mrefu, sio? Na naamini kwamba football is the project, yeah? Kuna time mimi naamini tutafika pale ambapo Watanzania watafika na sio muda mrefu. Unajua huwezi in football huwezi kuweka kila kitu open kwa society. Wako wachezaji ambao wanahakikisha wanafanya vizuri, lakini kwenye kuna mchanganuo mwingi, sio? Na sababu nyingine zinakuwa personal zetu wenyewe, lakini mimi nafikiri tunajaribu kuangalia vitu vingi mpaka mtu anafika kwenye national team. Kwa hivyo swala la kwamba Haji Mnoga anafanya vizuri sio peke yake, wapo wengi, sio? Kwa hivyo itakapokuwa wakati sahihi wa kuja atakuja tu, wala haina shida. Tunajaribu kupusha katika phase ambayo ni ngumu kwenye mpira, moja hiyo ni attacking zone, sio? Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wanavyocheza kwenye vilabu. Ukiangalia most of the wachezaji ambao tumewaita wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, na ndio kigezo cha kwanza cha kumuita mchezaji, sio? So tumejaribu kuangalia kwa ukubwa wake wachezaji ambao wana perform kwa wiki mbili tatu kwenye timu zao, na naamini hawa ndio wachezaji ambao wako vizuri kwa kwenye phase ya ushambuliaji kwa sasa. Hakuna utofauti kubwa baina ya Ali na Aishi. Pengine Aishi kucheza hizi mechi mbili za kimataifa yeye yuko juu zaidi kuliko Ali kama kucheza, lakini Ali namheshimu, ni kipa mzuri, amefanya kazi nzuri. Amefanya kazi nzuri katika mechi ambazo amecheza zote, ameweza kumanage mechi, lakini kwa mujibu alivyo kwenye club zao hakuna utofauti baina ya Aishi na Ali. So this time nataka experience one. Sana Aishi ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha na amefanya vizuri katika hizi mechi ambazo zilizopita. Amerudi kwenye mazoezi, tumejaribu kuzungumza na walimu wao, yuko katika kiwango kizuri na naamini kwenye hizi siku chache, nafikiri tutakuwa na wiki moja ya training, tutajaribu kupush kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha anarudi mchezoni. Kwangu mimi naamini kwamba kwa time ambayo amekaa nje anarudi sasa hivi atakuwa better zaidi, sio atarudi katika kiwango chake, naamini hilo. Sio qualify kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
UBA TV, excellence is our signature.